Akothee, jirudie. We ni mama, we ni brand, jirudie. Umewakosea watu wengi sana, umekosea wakina Sarah Okindo, hawa wakina nani hawa, wakina Okaro, umewakosea ni kweli, na unajaribu nayo kujiosha we Akothee, but kumbuka, kumbuka ni maisha, watu wanahitajiana, watu wanahitajiana. Ni kweli umemesi, umepeleka watu Dubai, eti Dubai, umepeleka watu Mombasa, wakalala hotelini, wamekula. Hawa watu pia hawajalipwa mpaka leo, na wewe ni brand, ni tajiri. Inawezekana ukawa na madeni yako kama msanii, hakuna aliyekamilika. Mimi sikulaumu. Hoteli hajalipa, yes. Wakina MCXN hawajawalipa, yes. Nani ambaye hadaiwi? Alikosea sana, yes, but baada ya jina yake kuchafuka, baadaye mkaona Akothee atakuja kuwataja, Akothee atakuja kuwataja. Macho yako nitakupea mani gani mbili, haina shida rafu, haina shida. Kwa kuwa mlijua baadaye Akothee atakuja kujitafsiri au kuwataja kwamba mliahidi uongo, mmetangulia, mmekuja kimbikimbi, eti Akothee tulimwambia je kwa platform yetu akakataa. Akothee hivi vile, yes, aliwaambia hii ni brand. Eti na mwingine tena eti also, even King Makacheta, King Olundumeru, King Osundi unapumula tani. Eti ngoja nikupe, umetoa moja bado 10. King Olundumeru. Eti King naye ni brand. Hamjasikia nikacheka. Mimi nimejisikia kuzimia, ngoja nicheke kidogo. Nimejisikia kucheka. Nimesikia kucheka. Eti King naye ni brand. Nikasema brand, which brand did you talk about? Brand gani? Brand ya kuwatapeli watu hapa. Brand ya kuiba kadi za watu na kulichaji. Nimeongea nini? Yo, mdomo koma. Nimeongea nini kwani? Kidogo nitoboe siri. Brandi gani? Brandi ya kufuliza kinembe ya Sadia ndio brandi. Brandi ya kuja kujionyesha watu mbele za watu, unawasaidia watu ambao hawahitaji msaada wako, unaacha watoto ambao ni malaika wanakufa. Wakina watoto wa nani hawa? Watoto wa Nash. Sasa amekufa juzi because of you. Na umedai watu watengeneze poster waeke jina lako. Unafikiri TikTok kila mtu atakuabudu hapa kwa mamaye wewe? No one. Nash na Winnie, yes. Wamekufa. Na wamekufa, wametengeneza poster. Wewe ndio umewaambia watengeneze poster. Wakaandika na majina yako na kila kitu kwa kukuabudu. Mwisho wa siku ukawakimbia. Yale yale Nyakwa alikufuata Dubai, ukamdanganya. Ukamdanganya eti umeenda Israeli, Palestina. Eti umeenda Palestina kupigana vita. Nikasema hili lizee vipi, mbona liliongo sana? Wakati mimi naongea naye namuona kabisa yuko sehemu fulani anafanya mambo yake ndani ya Dubai. Eti uko Palestina kupigana vita. Au mzee ni muongo huyu. Huyu mzee ni muongo huyu, mlafi huyu. Palestina gani uko nimwambie Nyakwa ukweli au leo kanambia ngoja nitulie. Imagine nilikuwa naongea nalo pembeni, niliambia siwezi kwenda. Siwezi kuonana naye huyo. Nimemwambia niko Palestina nda kupigana vita. Vita gani na misaada ipi? Unakupigana jihadi? Ni mfitinishaji huyo jamaa. Fitina itakuua. Wezi wa makadi, mtaiba sana. Mtaibia watu sana. Kinyonga wewe. Jirudie, we ni mama, we ni brand, jirudie. Umewakosea watu wengi sana. Umekosea wakina Sarah Okindo, hawa wakina nani hawa, wakina Okaro, umewakosea ni kweli, na unajaribu nayo kujiosha we Akothee, but kumbuka, kumbuka ni maisha, watu wanahitajiana, watu wanahitajiana. Ni kweli umemesi, umepeleka watu Dubai, Eti Dubai, umepeleka watu Mombasa, wakalala hotelini, wamekula. Hawa watu pia hawajalipwa mpaka leo, na wewe ni brand, ni tajiri. Inawezekana ukawa na madeni yako kama msanii, hakuna aliyekamilika. Mimi sikulaumu, najua maisha yalivyo. Hakuna mtu ambaye anataka kumesi mbele ya kamera aonekane hana kitu, hakuna. Akothee, ni muda mwafaka ujirudie na wewe, ni muda mwafaka ujirudie. Angalia namna MC Xtian na Mtumba Man kidogo juzi wapigane wang'oane meno, tukiwepo hapo hapo. Hii yote it's because of you. Wewe ndo tatizo. Alafu unakuja kuadresi watu eti hauongee na watu ambao hawana swim. Haki mama naye ni jambazi huyu. Eti haongei na watu ambao hawana swimming pool. Wewe Akothee umerogwa. Unazungumzia swimming pool gani wakati umeshindwa kulipa watu 20,000? Haki, mnajua kujichocha hii TikTok. Mnajua kujipiga vifua. Eti uwezi ukazungumza na mtu ambaye hana swimming pool nyumbani kwake. Swimming pool gani ambayo unazungumzia? Unachekesha, unajua na wewe nawe. Na vitu vingine vinacheka. Mimi sikukanyagi leo nakutetea, lakini kwenye na ambapo una mazuri ninakutetea, na ambapo una makosa lazima nikukanyage kidogo, na si kwa ubaya. Eti huongei na watu, eti hauadresiani na watu ambao hawana swimming pool nyumbani kwao. Swimming pool gani ambao unazungumzia ikiwa umeshindwa kulipa 30K, 30K, 30K kwa hao watu wa kawaida? Sasa swimming pool ina maana gani ikiwa umeshindwa kulipa watu? Wacha jeuri na kiburi, we mwanamke, we nawe. Wacha jeuri na kiburi. Wewe tayari unajua umeshaharibu mambo. Yawezekana una mambo yako chini ya maji, Mungu hajakufanyia mambo sawa. Yawezekana na madeni yako, lazima unalipa madeni hapa na pale, lakini sio kuja unafungua live asubuhi unaanza kuambia watu eti wasikuaddress kama hawana swimming pool. Wewe una wazimu. Ukweli usemwe. Umeshindwa kulipa watu 20K, 15K. Then unakuja kuambia swimming pool ina maana gani ikiwa unashindwa kulipa bills zako za watu ambao wamekukaribia? Hawa watu ambao mnashindwa kuwalipa ndo wana uwezo wa kuinua majina yenu na wana uwezo wa kuangusha majina yenu. Hata huyu Kisogo Rosso aka Mkundu Firimbi mpaka anakuja kuongea leo, anapata nguvu za kuongea kuhusu Akothee ni kwa sababu anajua Akothee tayari ameshaharibu mambo. Pride ni mbaya. Pride ni mbaya. Ungekuwa umewalipa wakina nani hawa vijana wote walienda Mombasa, wengine hawataki kuongea leo, mpaka leo hawataki kuzungumza hii mambo, mpaka leo umejitoboa tumbo mwenyewe yani. Punguza pride yako. Yes, hawa watu wadogo wadogo wale watu wa Kenya nani wale watu wa nani Nairobi kuwapeleka Mombasa, hawa ndo walitakiwa kukutetea kwenye vita zako, but kwa kuwa uliwaacha njia panda wakabaki hawana a wala zedi, ndipo ulipoharibu. Ndo maana Kisogo anakukanyaga kisawasawa. Lakini hiyo nyingine ya utoke kwenye live yako uwafuate wao, hiyo nayo nilikataa, walitaka kukutumia vibaya nayo. Ila marafiki nayo ni wabaya, na ngoja nizungumze nayo pia. Marafiki nayo ni wabaya sana. MC Chris alikuwa kwenye birthday yako. Akothee, ngoja nikwambie tu ukweli na wewe. I remember MC Chris alikuwa kwenye birthday yako, mkisherehekea wote kwa pamoja. Alivyopanda Sarah Okindo ukaanza kuseek sympathy, tukamwona Sarah Okindo ni mbaya, lakini behind the tent tulivyoona evidence na kila kitu, tukabaki mdomo wazi. Mungu naye ni nani? Marafiki ni wabaya sana. Akajitokeza rafiki ambaye ni rafiki yake MC Xtian, akamfuata Akothee akamwambia, Akothee, Akothee, unamwona huyo MC Chris ni rafiki yake wa karibu sana na huyu Sarah Okindo. Kwa hiyo hata Mombasa usimlete. Atatuharibia mambo. Guys, ndivyo MC Chris alivyoondolewa kwenye listi ya watu ambao wanaenda Mombasa. Aliyemharibia nani? Mtumbamani ndo alimchongea. Eti yeye, eti MC Chris mambo ya huko Mombasa atapeleka kwa Sarah Okindo, kwao wataaibika. Na ndio maana tangu birthday ya Akothee ilivyoisha, MC Chris hujawahi muona tena kwenye listi. Hawezi hata kupandishwa kwa Akothee alipo, hawezi. Kisa na mkasa, kwa kuwa ameambiwa kwamba MC Chris yupo karibu na Sarah Okindo. Angalia marafiki zenu. Ndio maana sinaga marafiki. Siku zote rafiki mkikaribia mtu mmoja, wote mnategemea mtu mmoja, lazima fitina itakuwepo. Lazima fitina itakuwepo. Narudia tena, siku zote marafiki mkichangia rafiki mmoja ambaye amewazidi uwezo, lazima nyi marafiki wa chini mtapigana fitina, mmoja ataondoka tu. Hicho ndo kilichomkuta MC Chris, na ndio maana mpaka leo hamkumuona na hamtoka mumuone. Na juzi Xtian akiwa anadai pesa zake anatuma Mtumba Man, kwa sababu Xtian hawana namba ya Akothee moja kwa moja, wanapitia kwa MC Xtian. Kilichofanyika ni kitu gani? Mtumba Man anang'ang'ania ile namba, anaanza kuambia, unajua Akothee ni mgonjwa, unajua ameambiwa na hospitali anatakiwa alale mapema apumzike. Sina vinatuhusu, vinahusiana nini? Vyovyote havihusiani. Kinachotakiwa hapo pesa ilipwe, biashara iishe. Kuumwa kwake kitu gani? Dawa ya deni ni kulipa deni, na dawa ya kupleji ni kulipa. Wacha kupita pembeni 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 pembeni. Kitu kingine, unajua nini Sura Chapati? Kwa nini anasema eti platform yake ni ya Team Tappers? Ana sympathy kwa watu wadogo wadogo hawa, wajione kwamba mkienda pale kwake, kazi yenu ni kutapuru mpaka mikundu iende juu. Kazi yenu ni kutaptap mpaka vidole viseme haleluya amena. Anawanunua kiakili na kimawazo. Mkifika pale kazi yenu pa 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 pa, yani unataptapu mpaka tekno inakuangalia hivi, ukisubiri lion. Chekesho la eti platform yetu ni ya Team Tappers. Tangu lini? Ili wewe ambao unatapuru uende ukapate kibarua cha for free. Team Tappers mko wengi, lakini si kama kila katika nyinyi wote mtapandishwa. Hiyo ni namna ya kuwanunua kiakili. Yaani ukifika pale usiwaze kingine. Wewe ni kazi yako ni kufinya simu. Unafinya simu kama mweu. Unafinya simu kama unataka ushaona mtu anakunya mavi ya asubuhi, sura inavyojikunja. Vidole mpaka inauba. Yati platform yetu ni ya Team Tappers. Team Tappers na Hatmi, Hatmi, tumeni Hatmi, tumeni Hatmi mpaka angalia walivyo wanachukua huyo kisogo, kisogo mjanja sana. Guys, ambaye hajui politics ya internet hapa, uendo utakufa vibaya kwa sababu haujui kitu gani kinafanyika hapa. Kisogo anachukua treasure box, anaituma pale. Akishaituma pale, anaandika pale chini kuna gift za bure hapo juu. Mkisha collect pale tayari anawaambia hatimi. Anawaambia hatimi zile gift alizotuma juu za free mnazichukua, ukishazichukua na kuambia hatimi. Hii ni TikTok. Ndo mchezo unavyokwenda, tuma roses hatimi.
Nimalize wala na kumaliza. Anakuambia heart me. Wewe ukijua umefanikiwa, umepata for free. Umepata nyama choma juu, wewe unaipokea mbwa. Ukishaipokea unaambia pale heart me guys, nyinyi ambao mmepata treasure box, una heart me by fire by force. Na ndio maana ukienda pale, ukienda kukagua vizuri zile heart me zimeongezeka kwa wingi. Ni mara, hata hizo lion anasema sio zinarudishwa. Mimi nilikuwa napelekwa kwa Waarabu. Mpaka evidence ninayo hapa. Nilikuwa napelekwa kwa Waarabu huko kwenye platform wanaongea Kiarabu Kiarabu. Huko huko. Nikifika huko mimi natumiwa message, tuma lion. Wallahi wa billahi. Punisher kuja hapa useme kama nasema uongo. Tayari nimetumiwa lion hapa kwangu. Imagine fakuli haku mirabikum, umsema kweli ni mpenzi wa Mungu. Tupandishe level. Asante. Tuma lion tupandishe level. Level yako inatakiwa ipande. Unanitumia lion hapa kwangu. Ukishanitumia, kumbuka internet sina ni TikTok wanachukua 60%. Na baki na 40 kwa sababu sasa nafika kwenye platform nyingine na wewe ndio umeniambia kuja mara moja huko, umenishare live. Aliyenishare ni Kisogo. Nikishafika huko naambiwa tuma lion. Sasa ina maana hapo naenda kutumia ile pesa alionipa yeye na nitatumia pesa yangu nyingine kutoka kwa banki yangu kwa sababu haitoshi lion, kwa sababu TikTok already wameshachukua percent yao. Ndio mchezo unavyokwenda hapa, nipe nikupe. Simnaona hata hizo lion amepokea sura chapati leo. Trust me. Wakienda kwa Maisalama huko, anaitwa Maisalama huko. Wakifika huko kwa boxi anazirejesha zote. Brr, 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 brr. Ndo followers wa Kiarabu wana follow, wana follow, wana follow. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Zinarudi upya. Ndio mchezo ambao uko hapa, kama mlikuwa mwelewi. Funga live, funga live, funga live ndio sehemu fulani. Nikienda huko wanaongea Kiganda. Mimi naye tena lugha za East Africa na wanaongea Kiganda. Sasa inabidi sasa utugift sisi wote. Punisher yuko hapo, Sura Chapati yuko hapo, Kisogo naye yuko hapo. Mimi ndo naambia ni gift watu. Alafu mnaniambia nimepewa lion. Lion gani ambazo nilipewa? Kama sijarejesha. Sijai kula gift ya mtu hapa bila kurejesha. Ni wachache tu. Naenda pale na recharge, naanza kurusha kwa Punisher, narusha kwa Sura Chapati, narusha mpaka kwa Kisogo. Nikijua na recharge kwa pesa yangu kesho nitarejeshewa. In short nimezulumiwa. Kisogo nimezulumiwa, Kisogo mwizi nimezulumiwa. Kisogo wewe ni mwizi, ni mwizi wa akili za watu, ni tapeli na ni kinyongi maarufu. Ulinyonga na Sadia. Sadia yuko Katari. Ukamwahidi unamtumia two lion. Mpaka leo kinembe ya Sadia inamuuma, inawasha kwa kuwa ulimfuliza. Ulifuliza kinembe ya Sadia. Ulifuliza. Leo Shirosheri aka Sura Chapati, na kweli alikuita jina la Sura Chapati hakukosea. Aliyekupa Sura Chapati alikuwa ni Nyako. Leo nasikia ukisema eti aliyeniita jina la Sura Chapati tayari nimeshajua ni nani. Nataka aje kwa platform yangu, ipo siku atakuja hapa kunomba samahani. Nikasema woyo woyo yo yo Nyako nikukute. Ila wewe inawezekana wewe nao hautabirikagi, hauelewekagi. Imagine umeenda kwa platform ya Shiroko. Ngoja nicheke. Yo. Hautabirikagi. Hapana, Sura Chapati alimuitaga yeye, sio Bwakio. Sio Bwakio, alikuwa ni Jako for the first time. For the first time. Hata sura yake ukiangalia anaonekana tu ana roho chafu, ana roho mbaya. But issue ya Akothee guys, Sorry. Issue ya Akothee guys, hakuna aliyekamilika katika sisi wote, ni mwanadamu. Akothee ameshawakosea watu wengi sana, but hiyo pia isimfanye kuwa ni mbaya kuliko wabaya wote katika hii dunia. Hapana, hapana. Ni kweli aliwakosea watu wengi sana sana sana, kweli kabisa, but hiyo pia isiwe maadui ambao mapleja wakubwa msiichukulie kama njia ya kuja kumkanyaga sasa ndo mkamharibia ni moja kwa moja yani. Na wewe nani wa Mlambezi, wewe wa Mlambezi wa Mnyonyezi, umepewa lions za kutosha leo. Wewe Lady J, Lady Mbuzi, Lady Mbuzi, wewe ujitokeze uanze kutukana na vita na Akothee na ni mwanamke mwenzio, najua una njia ya kusimpu ili mradi uonekane mwema. Trust me, Rosso hana wema hata kidogo. Rosso anachojua ni kuprove point, lakini mbele za Mungu hana kitu. Mbele za Mungu ni sifuri. Usije ukajitokeza. Nimesikia kabla ta live umeshuka pale umemcharaza Akothee. Lady J, jua shida zako Lady J. Huwezi jua atakayekuzika ni nani. Mi naongea yote Akothee, mimi simjui na hanijui pia, but siwezi kubali, ana mabaya yake pia, aliwakosea marafiki zangu baadhi, but siwezi kuja hapa na mimi kwa kuwa aliwakosea marafiki zangu nikaanza kumkanyaga, nikaanza kumkanyaga. Nitamwambia wapi alipokosea na alipopapatia nitasema. Si simple kwa mtu. Najua nina game tarehe 3 mwezi wa 7 next month. Kama unapenda ukweli utakuja, na kama unanichukia please, naongea kitu ambacho kinakukera, usije kwa game yangu. Mimi sitokuja kumlamba mtu matako hapa. Atakayejisikia atakuja kwa mapenzi yake Mungu, na usipojisikia kuja, wallahi wa billahi nimekuachia huru, usije. Sitaki pressure, sitaki pressure, sitaki pressure kabisa. Niko poa Magda, uko poa? Nimesikia mpaka wanza kujadili Boskani ana game, na ndiyo game ninayo. Eti oh, game yake si namna gani, watatoka wapi, watatoka wapi? Nina watu wananipenda. Yeyote ambaye ananipenda na ananiamini atakuja kwa game. In short, kama uko hapa huja register, ingia hapo kwa bio yangu, ni bure, ni for free. Fanya register hapo. Ukweli unauma, na ukweli guys unasababisha unapoteza watu. Ukweli unapotezaga watu wengi ambao ni wakaribu, na imani nitawapoteza, nitaendelea kuwapoteza zaidi na zaidi na zaidi. Yeyote atakayekuja nitashukuru, na ambaye hutaki kuja usije, tusiumizane vichwa. Eti milioni Akothee, Akothee, nipatie Akothee niongee naye, nimesikia mambo yameumana hii TikTok, TikTok. Hapana, mimi ni PA wake. Ah, pia mimi siongee na wewe. Wewe ulitaka uongee na nani? Wewe mwenyewe ni PA. Unaongea na PA mwenzio, unataka kupandisha mapua juu tafikiri mkundu wa mali safi. Ushakuona pua yake? Wala ana pua kubwa. Ana pua kubwa tafikiri mkundu wa mali safi. Afu anaongea na PA mwenzie, anajifanya hataki kuelewa. Hataki kuelewa nini? Ma PA mtambuane bwana. Ma PA hakuna kudharauliana, kazi yenu ni moja. Hiyo picha yake naitafuta hapa nione. Ah, haki ya Mungu, natafuta hiyo picha nicheke au niache. Unajua leo sijaje kucharaza gwe. Kazi ya PA ni kuabudu. Mali safi, umesikia mambo yako yametokea leo. Naona umejoin hapa. Umejisikia Twangala. Umesikia walivyosema? Umesikia Twangala walivyosema au hujasikia? Nimeona amejoin. Aki nimecheka.
Twangala, umejisikia hujajisikia? Mambo ni mengi TikTok. Ni muda mwafaka guys, yoyote ambao wewe kama ni mwanamke, wewe kama ni mama mwanamke, najua mara nyingi huwa makosa yapo kwa kila mwanadamu. Makosa yapo, hakuna aliyekamilika guys. But usikubali we mwanamke kupigana vita na mwanamke mwenzio. Ever never. Niwape tu mfano, vita za wanaume tulivyo huwa hatupigani, yani tutakuja hapa tapigana vita na mali safi, but ndani ya nusu saa masaa mawili hiyo vita imeisha. Lakini wanawake mnafitinishana hapa, mnataka kuuana, mnataka kuuana, kisa na mkasa hakuna. Nachoweza kumwambia Akothee kwa sasa hivi, niseme pole na ukome. Niseme pole, jambo la kwanza, pole kwa waliokukuta, na saa zingine nakwambia ukome, uliyataka mwenyewe. Unawezaje kutoa watu Nairobi na gari za msururu? Utafikiri tunaenda kwenye msiba wa Chira, gari zimepiga trafiki ya maana. Nikaa najiuliza hawa wasanii wanaenda wapi? Hawa wasanii wanaenda wapi? Wengine wamepita mpaka madirishani, wanaenda wako hivi yo, utafikiri wanaomba kura ya urais. Walikuwa wanaomba kura ya urais. Najiuliza hawa wanaenda wapi? Kumbe wanaenda Mombasa. Sasa unapeleka watu Mombasa, unawalaza kwa hoteli, hoteli hautaki kulipa mpaka leo. Na hawa vijana ambao umewatoa ni mainfluencer, wameacha familia zao, wanalipa rent na kila kitu, mpaka leo hujawalipa pesa zao. Hiyo ndio njia ambayo inatumika. Baadaye Rosso anakuja na PA wake, wanakutusi matusi makubwa kama hayo, kwa sababu laiti ungelikuwa umewalipa hawa vijana hawa, trust me, Kisogo na huyu Sura Chapati wasingepata muda wa kuja kukuaibisha mbele za watu hapa. In short, hao ungewalipa sasa hivi ndio wangejitokeza hata kukutetea, lakini hawana sauti, hawajui waanzie wapi. Kitu kidogo, kwa sababu wako Kenya, wakiongea kidogo mnawaitia polisi, nyinyi ni brandi, wameharibu majina yenu. Haiwi hivyo. Sasa angalia leo Sura Chapati anavyokukanyaga, angalia namna Sura Chapati anavyokukanyaga, utafikiri na pua yake kubwa, utafikiri ni pumbu za mali safi. Anakukanyaga kisawasawa, anasema ikifika saa 4. Jamani, hebu niambieni Kenya ni saa ngapi? Niambieni kwamba kimesha mramba Akothee nilie kidogo. Niambieni kama Akothee kimemramba nilie. Kenya, tuliambiwa mpaka saa 4. Ikifika saa 4 hajaja ku apologize, pesa 1 million haitofika. Kenya ni saa ngapi guys? Tusilie. Saa 3 na dakika 18. Kumbe bado tuna lisali moja la Akothee kujitokeza aje aombe radhi because of 1 million. Sio Mjaluo. Wajaluo wana viburi. Wajaluo wanajisikia. Wajaluo popote kwanza Mjaluo haumpelekeshi. Nilichosoma kwa Mjaluo hauwezi ukampangia. Mjaluo hapana. Kama mnasubiri nani Akothee akaombe samahani, hiyo sahau. Wajaluo hata kama hana kitu anakaaga hivi. Hata kama hana kitu, Mjaluo anakaaga anasema yes, twende nalo. Hatikisiki Mjaluo hivi hivi. Kwanza wanajipenda Wajaluo hawa, wanajipenda. Kwanza wanajua thamani yao. Wajaluo hawapelekwi pelekwi hivi kama nani senege mnege. Mjaluo wa kwanza ambaye nimeona ni pumbavu ni Lady J. Lakini Mjaluo alokamilika, Jaluo wako hivi, wako imara, yani umwambii kitu. Na ndio maana nasema simuoni bado simuoni, sijamuona Akothee akienda kuomba radhi pale. Mjaluo ni yani ni aheri afe njaa, aheri, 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 aheri Mjaluo afe njaa, lakini asijishushe mbele ya mtu ambaye anamvua thamani. Ndo Jaluo nimewasoma mpaka nimeitwa Otis. Mpaka nimeitwa Otis, najua.
Semeni kwamba pesa hamna. Shirosheri na we kisogo chako. We kisogo na nywele zako. Ndio maana nywele zote za hapa zote ziliisha. Una roho mbaya mpaka nywele zinakutoka. Shwa, shwa zinatoka zote. Afu unakuja kumtukana nani Big Daddy ni cha upara. Wakati wewe mwenyewe ni cha upara vile vile. Unamtukana Big Daddy ni kinyongi na wewe mwenyewe ni kinyongi, ulinyonga na Sadia. Unamtukana Big Daddy ni mwizi wakati wewe mwenyewe ni mwizi wa kadi za watu. Unamtukana Big Daddy 1 2 3 wakati wewe ndo chanzo, watoto wa watu wamekufa, umewapledge mpaka leo kwa makaburini. Winnie na Shan hawatokaa wapumzike popote watakapoona jina lako wewe Shirosheri, sura mkundu wewe, sura chapati, na popote watakapomuona nani huyo nani anaitwa nani Kisogo, trust me, hawezi wakahil. Winnie na huyu mwenzie, popote atakapoona jina lenu atakuwa anasema shetani shindwa na ulegee. Ngoja niweke ngoma kidogo nipumzike, ninywe kidini kidogo, nishushie maji. Ngoja niweke ngoma.